Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika JAHARA sehemu ya kwanza, mada ikiwa ni mchango wa wanafunzi wa elimu ya juu katika kukikuza Kiswahili. Utakuwa nami Joyce Martin, siko peke yangu, niko na Veronica Nziku. Karibu Veronica.
Asante sana.
Veronica, je, una mtazamo gani kuhusu ukuaji wa Kiswahili Tanzania?
Nikiongelea kwa habari ya ukuaji wa Kiswahili katika nchi yetu ya Tanzania, mtazamo wangu ni kwamba Kiswahili kinakuwa kwa kasi tofauti na ile hali ya awali kwa sababu ya mambo kadha wa kadha yanayosaidia ukuaji wa lugha hiyo. Ukiangalia hapo awali, Kiswahili kilikuwa kinakuwa, lakini si kwa kasi hiyo kutokana na maendeleo makubwa yanayotokea hivi karibuni yanayosababisha Kiswahili kukua kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana.
Na je, makundi gani ambayo yanasaidia kukua kwa Kiswahili kwa kasi zaidi?
Yako makundi mbalimbali yanayosaidia kukikuza Kiswahili nchini Tanzania. Nikianza na kundi la elimu ambalo ni wanafunzi ambao moja kwanza wanajifunza Kiswahili kuanzia, tunaelewa katika mitaala ya shule zetu kwamba wanafunzi wanajifunza Kiswahili kutoka shule ya msingi mpaka vyuo vikuu, kwa maana ya shule ya msingi wanajifunza kwa maana ya lugha ya kufundishia, lakini kwa sekondari mpaka vyuo vikuu ni somo katika ni miongoni mwa masomo katika masomo yao. Na kundi la pili ni vyombo vya habari. Tunaona vyombo vingi vya habari vinatumia lugha ya Kiswahili katika kuwasilisha habari zake, magazeti, televisheni, redio, lakini pia kuna wasanii wa nchi yetu pia wana katika nyimbo ambazo huwa wanaziimba wanatumia lugha ya Kiswahili. Hawatumii, wanaweza wakachanganya, lakini moja kwa moja wanatumiaga sana lugha ya Kiswahili na wana katika zile nyimbo zao hazisikilizwi tu katika nchi yetu, lakini zinasikilizwa pia hata katika nchi jirani.
Na je, umesema kwamba wanachanganya Kiswahili. Katika kuchanganya Kiswahili kuna madhara gani katika ukuaji wake?
Kuna madhara kwa sababu wale ni watu maarufu na wanasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo wale watu ambao wanajifunza lugha ya Kiswahili wanaweza wasielewe msamiati kamili wa kutumia uko wapi, kwa sababu matumizi ya lugha ya Kiswahili inatakiwa kitumike Kiswahili fasaha, ambapo mtu ambaye anatamani kujifunza si wa Tanzania tu, lakini hata wageni wanapojifunza Kiswahili wao wanajua kabisa hii lugha iliyotumika ni lugha ya Kiswahili, sio iliyochanganywa. Ikichanganywa inamletea shida mjifunzaji ambaye anatamani kujifunza lugha ya Kiswahili.
Na wanafunzi wa elimu ya juu wanasaidia vipi katika ukuaji wa Kiswahili?
Naam, asante. Wanafunzi wa elimu ya juu wana mchango mkubwa katika ujifunzaji na ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Kwanza wanajifunza wao kwanza hiyo lugha ya Kiswahili kutoka awali katika shule zao, kwa sababu tunajua lugha inafundishwa shuleni na sio wote ambao wamezaliwa lugha yao ya kwanza ilikuwa Kiswahili. Wengine wamezaliwa wakiwa na lugha zao za kimakabila kama lugha zao za kwanza, lakini wanajifunza kwanza lugha ya Kiswahili. Lakini pia tunaona waandishi wakubwa wa machapisho mbalimbali ni wanachuo na wasomi wanaotoka katika vyuo mbalimbali, wanaandika machapisho ambayo hayasomwi na mtu mmoja bali yanasomwa na watu wengi, hivyo wanafanya Kiswahili kikue na kuenea zaidi. Lakini pia wanafunzi ni miongoni mwa watu ambao ni watengenezaji wa kamusi. Kwa hiyo wanatafuta visawe mbalimbali vinavyotumika mitaani. Tunajua kuna misimu inatumika mitaani, lakini ile misimu ikizidi kuendelea mbele huwa inasanifiwa na kuwa lugha rasmi ambayo inaweza ikatumika. Kwa hiyo wasomi huwa wanafanya kazi hiyo, kama watu wanaosoma shahada ya awali katika sanaa ya Kiswahili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo cha UDOM, wana hiyo kazi ya kuandika kamusi mbalimbali ambazo zina maana na maneno ya Kiswahili sanifu.
Na katika elimu ya juu masomo mengi huwa yanafundishwa kwa Kiingereza na ni wanafunzi wachache ambao wanachukua labda Kiswahili. Je, hiyo inaleta changamoto gani katika ukuaji wa Kiswahili?
Naam, hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu lugha inayotumika, na ukiangalia watu wengi, wataalamu wengi wa lugha ya Kiswahili wanatamani mitaala ya kufundishia iwe katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu ili Kiswahili kikue inahitaji watu wengi watumie hiyo lugha. Yaani lugha inakuwa kutokana na matumizi yake. Hivyo matumizi ya lugha zingine za kigeni sio kwamba ni mbaya, inatusaidia kwenda uwanja mwingine, lakini pia inaathiri sana watu wengi. Ukiangalia sio tu kwa elimu ya juu, lakini pia kuna shule za Za msingi ambazo wanajifunza Kiingereza kutoka awali mpaka kule juu. Kwa hiyo wale watu mara nyingi huwa hawana Kiswahili sanifu wala hawana Kiingereza kizuri. Kwa hiyo hiyo inakuwaga ni changamoto kubwa sana.
Na changamoto gani zinaikabili Kiswahili kukua Tanzania?
Ya changamoto zinazoikabili kukua kwa lugha ya Kiswahili ni moja, nitarudi pale kwenye mtaala wa elimu. Elimu ya Tanzania imebezi kwenye mtaala wa lugha ya Kiingereza. Wanatumia Kiingereza kuanzia sekondari mpaka vyuo vikuu. Hivyo inasababisha Kiswahili kisikue kama ambavyo kinatakiwa kuwa. Lakini pia kuna changamoto ya kiuchumi. Kuna watu wanatamani kutoka wakafundishe sehemu mbalimbali, lakini ni lazima uwe na shahada ambayo unaweza kwenda kufundisha Kiswahili nje. Kwa hiyo na waandishi wa vitabu wapo, lakini bado hatuna waandishi wa kutosha ambao wanaweza wakaandika machapisho mengi ya Kiswahili ili yakasambaa na watu wengine wakakijua Kiswahili.
Na serikali ina mchango gani katika kukikuza Kiswahili Tanzania?
Ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mchango mkubwa katika kukikuza Kiswahili, na ndio maana tunaona wanahimiza sana matumizi ya lugha ya Kiswahili. Ukiangalia kama hayati John Pombe Magufuli alikuwa ni miongoni mwa marais ambao wanapenda kutumia Kiswahili katika mikutano yake mingi, akiwa anatoa hotuba huji kumkuta anatumia lugha nyingine, alikuwa anakifanya Kiswahili kionekane ni lugha kubwa. Ndio maana unaona hata katika jumuiya mbalimbali Kiswahili kinapigiwa sana debe kwamba watu wajifunze Kiswahili, na ndio maana hata nchi nyingi saizi zinatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo serikali ina mchango mkubwa sana, ndio maana hata kwenye sekta ya elimu, ndio maana shahada ya awali ya Kiswahili hapo awali haikuwapo, lakini saizi ipo, ni kwa sababu ya mchango wa serikali.
Kwa upande wa Tanzania serikali inasisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili. Je, kwa upande wa kimataifa Kiswahili kiko katika upande gani?
Ya Kiswahili bado kinaendelea, ni lugha ambayo inaendelea kukua zaidi. Tunaona Jumuiya ya Afrika Mashariki wanatumia lugha ya ni miongoni mwa lugha ambazo zinatumika. Hata katika mikutano mingi ambayo ya kimataifa, saizi Kiswahili kimeanza kutumika. Ukifika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utakuta watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanakuja ili kujifunza lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo bado mataifa na yenyewe yanatamani na yanakithamini Kiswahili kwa kipindi hiki.
Na ukuaji wa Kiswahili Tanzania na kimataifa una faida gani?
Ya ukuaji wa Kiswahili kwa Tanzania, nikianza na Tanzania, moja ya kwanza ni chanzo cha kipato kwa watu wengi ambao wanasoma Kiswahili, lakini pia itarahisisha mawasiliano. Kama ambavyo Kiingereza, mtu anatafuta njia yoyote ajifunze lugha ya Kiingereza ili tu aweze kuwasiliana na kwenda mbali, lakini pia mtu anayejifunza Kiswahili, ikiwa Kiswahili kitakuwa katika ulimwengu mzima, kitasaidia mawasiliano kati ya nchi moja na nchi nyingine, itajenga ule urafiki, kwa sababu tunajua urafiki wa watu unatengenezwa na mawasiliano. Kwa hiyo ni lazima watu wawe na lugha moja itakayowasaidia wao kuwasiliana. Kwa hiyo hiyo ni namna moja wapo.
Na ukiachana na elimu ya juu, kwa sasa kuna shule ya wanafunzi hawa wadogo wanafundisha Kiingereza. Hii inaweza ikawa ni tatizo pia katika ukuaji wa Kiswahili. Na unatoa wito gani kwa Watanzania katika matumizi ya lugha ya Kiswahili?
Ya Watanzania wote, jambo moja ambalo naweza nikatoa wito ni kwamba tunatakiwa kuwa wazalendo katika lugha yetu. Hii ni lugha yetu sisi. Hii ndio lugha ambayo inatuunganisha Watanzania wote, na sisi ndio ambao tuna uwezo wa kukikuza Kiswahili na kukiendeleza zaidi. Yale matumizi ya lugha ya Kiingereza hatuyapingi, lakini mtu anatakiwa kuwa mzalendo kwa lugha yake. Mara nyingi watu wengi wameshindwa kuwa wazalendo, wanahisi kutumia Kiingereza sana, wanahisi kama ndo wanaonekana kuwa wana thamani kubwa, lakini wale Waingereza wanatumia Kiingereza ndio maana kinaonekana kina thamani. Hata Watanzania tukitumia lugha yetu kwa ufasaha bila kuchanganya na lugha nyingine, inaweza ikaleta ukuaji wa Kiswahili kwa kasi kubwa sana.
Na wewe kwa upande wako ni mtaalamu wa lugha ya Kiswahili. Je, una mchango gani? Yaani wewe unasisitiza vipi watu kutumia Kiswahili?
Mara nyingi hunikuti nikiongea Kiingereza nikichanganya na Kiswahili. Yani nitatumia Kiingereza ninapotakiwa kutumia Kiingereza, ila mara nyingi nikikaa na watu huwa napenda kutumia lugha yangu ya Kiswahili. Sio kwa sababu lugha zingine siwezi kuongea, ninaweza kuongea, ila natamani kwa sababu ninavyoongea watu ndio wanajua kabisa hii ni Kiswahili sanifu ambayo inaongelewa wakati huu. Kwa hiyo watu wanavyozidi kuongea Kiswahili, tunavyozidi kuongea Kiswahili, tunasababisha watu wengine watamani na wenyewe kuongea Kiswahili. Lakini wakikuta mwanagenzi kabisa Unayesoma Kiswahili unaongea lugha ya Kiingereza, wanashindwa kupata ile hamasa ya wao kujifunza Kiswahili, wanaona hakina faida tena. Lakini sisi wenyewe tukitumia Kiswahili vizuri, watu wengine wanatamani wajifunze, waongee kama sisi.
Mtazamaji wa Mlimani TV, ni tamati ya JAHARA sehemu ya kwanza, mada ikiwa ni mchango wa wanafunzi wa elimu ya juu katika kukikuza Kiswahili Tanzania. Ulikuwa nami Joyce Martin na Veronica Nziku. Asante.